Good news in the tunnel. Good news? Wale walikuwa wamesema ati Uhuru Muigai Kenyatta na Gachagua hawezi kutana. Ngojeni mnaona. Ngoje. Leo Uhuru Muigai Kenyatta amepanga Azimio. Ameweka Kalonzo hapo. Junet amemwambia kwa umbwa ni nje. Junet sasa anaumia huko nje. Alisema walikulwa, alikula pesa ya agents. Waende wapi? Huko. Uhuru Muigai Kenyatta, endelea kupanga. Leo amesema Kalonzo ndio party leader wa Azimio. Hapo iko sawa. Nawe Kalonzo usiende kufunga macho hapo. Tumia chance vile Raila alitumia akafagilisha Moi, fagilisha Ruto. Ukitoka 2027 tutakuwa na nguvu na tutakuwa na watu wengi wa kutetea maslahi ya Wakenya. Hao wengine wote wakina Junet, Oburu Odinga mwenye hata ajui Valentine inafika lini, ajui Tuesday ni lini, ajui siku ya kupiga kura ni lini. Kazi yake leo uliona akidansi na Ruto, hata kutoa mguu chini imekuwa ni shida. Na sasa huyo ndio wapumbavu wanafuata.
Hata anasema leo ni Sunday.
Mimi siwezi kuwa mpumbavu. Mimi niko kwa ile movement ya one term ya kumake William Arap Mashamba Ruto aende Sugoi. Na sisi tuko na president wa one term hapa. Na sisi tunasema ni one term.
One term.
Aseme yeye na Yesu wanafanana. Mzungu alisema shetani ni Mwafrika, lakini shetani wangeandika Ruto. Si ndio? Sako na kala nyeusi. Wanabunge oi.
Wanabunge power. Nataka kuongea mambo ya coach ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Sasa yeye ndio coach. Tuko na wachezaji. Tuko na Kalonzo, tuko na Gachagua, tuko na Matiang'i, tuko na Natembeya, tuko na nani mwingine?
Maraga.
Ah, hapana, na Maraga. Maraga ni mzee, Muturi. Sasa tumeona leo Uhuru ameweza kusema Kalonzo ndio kiongozi wa Azimio. Hapa nilisema jana, Kalonzo ingia wapi Kisumu, ingia Kondole, ingia Siaya, ingia kila mahali. Sasa chance imekuja. Ingia pale na wa gospel moja. Mimi kama Kalonzo nilisimama na baba miaka 10 na ngapi? 15. Sasa wakati huu pia mnafaa kurejesha mkono. Hawa watu watakusikiza. Ikiumana ikiwa noma, chukua coach wako Uhuru Kenyatta muende na yeye. Atasikika. Tunataka kuambia bwana coach, last time ulisema tufuate Azimio tukakufeli. Lakini round hii ukisema right ni right, left left.
Bora si kwa Ruto.
Hapo ndio, lakini bora si kwa Ruto. Hapo na hatuendi. Hapo hatuendi. Nataka namba 2 kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, saa hii ligi yako usibishane nao wajumbe. Ligi yako ni kubishana tu kama akina Ruto au akina deputy president au wawili peke yake. Hao wengine wakikulima unajua wanakutengenezea jina, wakuharibii jina. Sasa wewe tuambie siri ya serikali, hawa jamaa wanapanga nini? Kama ni MP ambaye anakulima huko mlimani, chukua candidate wako mwambie deal na yeye. Akikutukana tuma candidate mwambie lima yeye.
Ama tume kwa bunge la Kitui.
Ama sivyo tume hapa kwa bunge ya Githurai. Sisi ni watu tunajua kudeal na watu proper. Yeah? Jambo lingine, nataka kuongea mambo ya Matiang'i. Matiang'i, amuka, amuka, amuka utuambie ukiwa CS education, uliamuka ukasema mtihani haitaibiwa. Si haikuibiwa. Watu walikauka 2016, 2015. Sasa mwanze kutupatia hiyo mambo ya historia. Mtupatie mambo ya historia, ndio kitu ambacho tunataka na kazi ambayo mtakuwa mnafanyia wananchi. Sasa hivi wenye ambao wanataka kiti ujue kuja mali sisi tuko kutuambia uko na mpango utatufanyia, tutakwambia kwanza fanya saa hii. Si ukiingia wewe ndio ufanye. Kama unajua kwa kiti saa hii ni ufanye saa hii. Wacha kuja kutupromise, hey, mkinipatia miaka nyingine nataka barabara, weka saa hii kwanza. Si uko kwa kiti saa hii? Mbona tukuchague tena? Hakuna haja. Hakuna haja tukuchague tena.
Kwa Kalonzo Musyoka, I think huyu tunafaa tumpigie makofi, si ndio? So tupigie Kalonzo Musyoka makofi. Yes, Bwana Kalonzo Musyoka, tumeona leo umefanywa party leader wa Azimio. That means ni kama unaelekea kuwa president wa sita wa Kenya. Lakini let me give you one warning. Hatutaki kuona ile ujinga tuliona kwa Wiper. Ati watu wanachagua MPs, alafu nomination ya IARA unapatia mtoto wako. You got enough money to fund your kid, aende akafanye biashara ajiri watu wengine. Kwa nini umpatie the only available job kwa Wiper? One time. Hatutaki hiyo gluttony and greed whereby these parties are serving families. Tumeona ya Raila Odinga. ODM after Raila Odinga amekufa, brother yake ndiye anachukua. Alafu mtoto wake na mtoto wake mwingine wameanza kupigania hii chama ni kama property ya familia. One time. We need independent parties who are run by the people.
One term. Hatutaki mali ya familia, na hata Gachagua, this starts as a warning to you. Kama DCP itakuwa na hiyo upuzi ya kasia, whereby tutachagua MPs, tuchague MCAs, alafu tukuje kunote watoto wako wamekuwa nominated somewhere. Hiyo ni upuzi. Wekeni watoto wenu biashara, mko na capital, mko na mashamba, wawekeni biashara waajiri Wakenya wengine. One term. Ama mko ready kufinance biashara za watu wachache? So Kalonzo Musyoka, kuwa patriot, usikuwa unajipenda sana. One term. Umetafuta pesa hiyo miaka yote, alafu unakosa tu capital kidogo ya kupatia kijana wako aanze biashara. One term. Hapa tulisema ni kuambiana ukweli.
Ukweli.
Ama mnataka tu sugarcoat, alafu mkuje kuniambia niliwapotosha?